Tunaomba utusaidie na utushike kuendelea na wewe. Tutamtii Mungu, TUTATII mamlaka katika mema yote, katika mema yote TUTATII mamlaka. Lakini katika yale mambo ambayo yatatukosanisha na Mungu, basi hayo aishivyo Mungu, aishivyo Mungu, kama anavyosema Daniel katika kitabu cha Daniel 3 na ule mstari wa 17, anasema kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Maana kuacha kumuomba Mungu, kumwacha kumuomba Mungu kwa sababu ya amri yoyote, ina maana umetii hiyo amri, na huyo uliyemtii huyo ndiye Mungu, na ile kauli yake ile iliyotoka ile ndio Mungu mwenyewe, ndio Mungu mwenyewe. Tunaachaje kumwabudu Mungu? Maana ni Mungu tu ndio aliye na uwezo wa kutuokoa. Nasi tunasema kama ni hivyo, hatutaacha kumwomba Mungu, hatutaacha kumuomba Mungu, hatutaacha kumuita Mungu, hatutaacha, hatutaacha. Kama sivyo, kama anavyosema hapo mtumishi wa Mungu, kama sivyo ujue e mfalme ya kuwa Mungu aweza kutuokoa, na hata asipotuokoa, hata tukifia katika tanuru ya moto, basi tunasema bado hatutakuwa tayari kuacha kumuomba Mungu, kuacha kumuomba Mungu yule aliyetusaidia sisi kuacha umalaya. Hatutaacha kumuomba Mungu yule aliyetusaidia sisi kuacha wizi, sisi kuwa hivi tulivyo leo. Hatutaacha kumuomba Mungu. Tunajua ni wasaa na wakati wetu, na tuko tayari, tuko tayari kupita pale Mungu alipotaka tupite. Tuko tayari kupita hapo katika mateso yoyote, katika tabu yoyote, katika adha yoyote, katika vifungo vyovyote. Tuko tayari kwa lolote. 21. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wamemtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari na mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu. Najisikia fahari sana na najisikia vizuri sana kufungwa kwa ajili ya imani. Najisikia vizuri sana. Tulipokuwa pale mahabusu, tulikutana na wengine ambao wamewekwa pale kwa wizi. Wengine wamewekwa pale kwa sababu kuna mtu alimtumia fedha na yeye akazitumia zile fedha. Kwa hiyo ikawa ni kama kafanya wizi wa mtandaoni. Tuko pale, kuna wengine kaja pale kwa kosa la kupigana, mwingine kaja katafuna hela za vikoba. Lakini sisi kikosi kazi, Salome Mwampeta, Modesta na wengineo, tuko mahali pale kwa sababu tunatumiwa kwa sababu ya kufanya ibada. Eti unaitwa ni mkusanyiko usio rasmi. Nami nasema najisikia vizuri sana. Mtu yoyote yule wa imani, mtu yoyote yule mwenye imani yoyote, iwe ni Mkristo au Muislamu, huwa anaona fahari sana kufia imani yake au kupata mateso kwa ajili ya imani yake. Vivyo vivyo mimi pia Najisikia vizuri kukaa siku mbili mahabusu eti kwa sababu nimekutwa mahali pa ibada, na hata sikukutwa kanisani, nilikutwa nje, kwa sababu mimi naishi eneo la hapa. Sikukutwa hapo, sikukutwa ndani, hakukuwa na ibada inayoendelea, hakukuwa na ibada yoyote. Tukawa tumetoka gerezani kumuona Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, na kule hatukufanikiwa kumuona kwa sababu ambazo nitakuja kuzielezea wakati mwingine. Tukatolewa pale magereza saa 10, saa 10, sababu mkuu wa gereza pale alitukalisha kikao Koskazi pamoja na yeye na kutoa maneno mawili matatu ambayo ni kama yalikuwa ya faraja kwetu. Kwa saa 10 akamaliza ile semina yake, na saa 10 hiyo tukatoka pale, tunafika hapa 11, basi tunakutana, tunashuka tu na magari, tunashuka tu tunakutana na defender hizo kama gari tatu zinaingia za polisi. Basi hapo ni hamna maelezo, ni kuchukuliwa na kwenda kuwekwa ndani. Najisikia fahari sana kukamatwa na kulala ndani kwa sababu ya imani, kwa sababu tumenyimwa kibali, tumekosa kibali, tumenyimwa kibali. Baba yetu yuko ndani kwa sababu ya imani, amenyimwa usajili na amewekwa ndani kwa sababu ya kunyimwa usajili na kafunguliwa kesi, kwa sababu imani kama imani haifungwi. Imani haifungwi, watafunga watu, lakini imani huwa haifungwi. Watafungwa watu na wakiachiwa, basi imani ile itaendelea tu. Nitasoma Matendo 4:3. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekuwa jioni. Lakini kwa kuwa imekuwa jioni. 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, waliopewa. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmeyafanya haya? Nitaruka, nitakwenda mstari wa 13. Nasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Walipoona ujasiri wa wale watu wa kikosi kazi, na ni kweli ni la saba, hawajasoma kabisa, hawana elimu, lakini Biblia inasema wakatambua ya kuwa walikuwa na Mbarikiwa, na ndio maana wana ujasiri ule ule kama wa Mbarikiwa ambaye hakusoma kama wao. 16 15. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanye nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa na wao, wala hatuwezi kuikana. Kumbe wanajua kabisa kwamba watu ni wema na kuna mambo mema ambayo wameyafanya, lakini tuwafanye nini? Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki mbele za Mungu tusimtii Mungu aliyetuamuru tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi, kama alivyoongea katika Waebrania 10, tusiache kukusanyika. Je, ni haki tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana Ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu, juu ya mtumishi wako MBARIKIWA. Walikusanyika wafalme, wamefanya ghasia, wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana, juu ya mtumishi wako. Nami nasema wamefanya shauri pamoja juu ya mtumishi wako MBARIKIWA na kanisa lake. Na sisi hiyo ndio sauti yetu ambayo tutampazia Mungu kwamba wamefanya shauri juu ya mtumishi wako MBARIKIWA Kantimbo na watu wake, wamefanya shauri juu ya MBARIKIWA na kanisa, juu ya mtu wako. Tutashitaki hivyo kwa Mungu, hatutaacha kushitaki, hatutaacha kulia hivyo kwa Mungu, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani. Nasi tunasema Mungu, watu hawa wamefanya shauri ili wayatimize yale yote kama vile ulivyokusudia wafanye ubaya wote juu ya mtumishi wako MBARIKIWA na kanisa alilokuwa akilisimamia. Mungu, umeruhusu hilo Kantimbo na watu wake wote walio nyuma yake, wote wanaohusika. Sisi tunamjua yeye, lakini Mungu wewe unajua wote, wewe unajua wote walio nyuma ya hili, wewe unajua wote, kwa sababu kama ni serikali sisi hatujui, hatumjui hiyo serikali. Sisi tunajua yule aliyeko mbele, sisi tunamjua yule alianza kumtaabisha mtumishi wa Mungu mpaka kumweka pale mahali alipo leo. Sisi tunamjua Kantimbo, huyo ndo ambaye hatutaacha kushtaki kwa Mungu, hatutaacha kushtaki kwa Mungu na wote walioko nyuma yake na mkono wa wote ulioko pamoja naye, hatutaacha kushtaki kwa Mungu, hatutaacha. Lakini kumbe tunapokuwa tunajitazama sisi, tunakuja kuangalia, kumbe kuna hawa pia na wenyewe kulikuwa hapa na kina Herode na kina Pontio Pilato pamoja na mataifa wengine kama leo hii walivyo na sisi akina Kantimbo na wengineo wote ambao sisi hatuwajui kwa majina yao, ila Kantimbo tunamjua vizuri, tunamjua vizuri. Hajatuita yeye, ila tunajua huu mchakato alianza na baba yetu, na hata tulipokuwa mahabusu tulivyoiona sura yake tukasema, kumbe ndo yule aliyemtesa baba yetu ni yule yule, kwa sababu sisi hatujui serikali. Sisi tunachojua serikali ni watu ambao wanafanya kazi serikalini. Kama ni serikali basi tunajiuliza kama ni serikali ndo Kantimbo, maana naye ameajiriwa na serikali, maana naye anafanya kazi serikalini, ila huyo serikali mwenyewe hatumjui, hatumjui, ila tunajua watu walioko serikalini. Sasa kama kuna watu wengine mbali na Kantimbo, basi Mungu atawaadhibu pamoja naye, Mungu atawafunua na kuwadhalilisha pamoja naye. Lakini hapo ukiendelea anasema hivi, ili wafanye yote ambayo mkono wako umekusudia. Basi sasa Bwana, uyaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Ukatujalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na ajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakanena neno la Mungu pale walipokuwa wamekusanyika, pakatikiswa, wakaomba wakasema, Mola wewe ndiwe Mungu, hebu watazame hawa ambao wanatutesa, watazame hawa wakuu wafalme wamefanya mashauri pamoja na Pontio Pilato. Nasi tunasema wakuu wafalme wamefanya shauri pamoja na kina Kantimbo, wamefanya mashauri ili yale waliokusudia wayatende yatendeke. Basi sasa nasi Mungu tunakusii utusaidie kunena neno lako kwa ujasiri. Sio utusaidie Mungu ili tukimbie tukajifiche nyumbani kwa ujasiri, tusikuabudu tena Mungu. Mungu tusaidie, tushike, tutafute makanisa mengine. Hapana. Nasi tunasema aliyeanza imani hii ni Kristo mwenyewe, ni Kristo Yesu. Yeye kwa sababu ya imani hii aliuawa. Na waasisi wote akina Paulo, akina Petro, wote pamoja na kwamba waliandika kuwa itiini mamlaka, ila wao waliuawa na hizo mamlaka.
Wengine walifungwa magerezani, wengine walifia huko magerezani, sawa na inavyosema Waebrania 10:11, sawa na inavyosema Waebrania, walifungwa huko, waliuawa huko, waliteswa huko, na wengine waliuawa magerezani. Basi na sisi tunasema Mungu utujalie kusema neno lako kwa ujasiri, kuisimamia kweli yako kwa ujasiri. Tunaomba utusaidie na utushike kuendelea na wewe. Tutamtii Mungu